Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, yaliyofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hayarejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka kwa hafla. Dodoma same story na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri. Tujipange kuangalia kwamba tumewekeza vizuri na tuhakikisha kila mtu wa huduma anayetaka kuja kufanya biashara hapa tumpe fursa hiyo. Mimi napongeza sana mkuu wa mkoa, naamini bila kusimamia usalama kazi hii tusingalifike hapa.
Hapa hii ndio station yetu ya Malampaka, lakini basically ndio station ya Simiyu. Na Mheshimiwa Waziri, tumeipa upendeleo mkubwa kidogo. Station yetu kubwa zinafanana fanana na station zingine za mikoa. Ukiangalia station ya Shinyanga au station ya Tabora, ni kwa sababu hii station inawakilisha mikoa miwili, kwa Simiyu yenyewe, lakini wenzetu vile wa Mara watategemea sana hii station. Na ndio maana tunawashukuru sana wenzetu wa mkoa kwa maana wanatengeneza ile barabara ya kuunganisha na ile ya kutoka Mwigumbi. Kwa hiyo kutakuwa na lami hapa, na imani watakuwa wanaunganisha vile na kuna na barabara ya kutoka Mwanza. Kwa hapa patakuwa kufikika kwa rahisi sana. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, mpaka sasa hivi tuko asilimia 63.04 kwa maana ya ujenzi unaendelea, lakini tuli slow down kidogo kwa sababu ya mvua ambazo zilizokuwepo, lakini sasa hivi tunajipanga kuanzia mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, tutaanza kupush kwa nguvu sana. Na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua ulikuwa waziri wa ujenzi, ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Na station sehemu kubwa station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda, ndio station kubwa hizi, na station ya Mwanza ambayo tumeanzia huko. Zingine ni station ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri, utaziona.
Mradi huu tumetembelea kwa mara ya kwanza, hii leo ni mara ya pili, na kazi inaenda vizuri, na wananchi wetu zaidi ya 38 katika mkoa wetu wameweza kuajiriwa na kupata ajira katika mradi huu, kitu ambacho kinawasaidia wao kuweza kuongeza kipato ndani ya familia, lakini kufanya shughuli ambazo zinaingiza fedha. Lakini mkoa wetu wa Simiyu kupitia mradi huu, Mheshimiwa Waziri, unakwenda kukua sasa kiuchumi, kwa sababu reli hii itakapokamilika, maana yake itafungua fursa pana ya kiuchumi, hasa kwa wafanyabiashara kuja kufanya biashara. Wapo watu ambao watakuwa wanashusha na kupakia mizigo, lakini wapo wadau mbalimbali na kampuni nyingi ambazo zitafanya investment kubwa hapa. Kwa hiyo Simiyu itakwenda kufunguka kiuchumi, na hii tunaipongeza serikali na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono mapana, kwa sababu loti hii Dr. Samia yeye ameianza ya awamu hii ambayo inatekelezwa sasa.